Kisa ni nini?
Nini?
Hadithi.
Hadithi.
Nilisema nikitoa atakubali, atakataa. Si amekataa?
Amekataa.
Akasema akisimama mbele ya Waislamu atasema Muhammad si nani?
Yes.
Si mtume. 13:43 Qurani. Si lazima watu kama wewe ndio Qurani kuwe kweli. Mfano Qurani ije wasipatikane watu kama wewe msemi kwamba Muhammad si mtume. Hizi aya zitakuwa za uongo. 13:43. Wewe sema tu Muhammad si mtume, kwa hiyo unashtuka. Aliambiwa mbele ya uso wake, wewe si mtume. Nini ilifanyika? 13:43.
Inasema na wanasema waliokufuru wewe si mtume.
Wanasema kama Stefano si nani? Hai, lazima watu kama wao lazima wakuwapo. Kwa hiyo ukiona mtu anasema kwa Muhammad si mtume ni nani? Kwa hiyo Stefano ni nani? Mwalimu Nasor Hamis 81:19. Kwani usiwe ni nini?
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwanza huyu anaomba dakika 10 hapa ati ndio achukuliwe video, na nilijua tu hakuna kitu nakuja kusema hapa Ati nakuja kuuliza Waislamu kama wangapi wanaamini Yesu, alafu anasema mbona mjafua mavazi yenu na damu ya mwanakondoo?
Kabisa.
Wewe mwenyewe yako ikichafuka si unafua na maji na sabuni ya kipande. Sisi ndio tuosha na damu, na yako ikichafuka unaosha na maji. Sasa mada zingine kama hauko tayari ama huwezi, unakubali huwezi. Haujafundisha hapa njia, wewe umeongea vitu zako tu. Mimi nilikuwa nafikiri utafundisha njia, tusikie jina hiyo njia, mimi sijasikia hata hakuna kitu ya kusema. Sasa tunaingia kwa maswali moja kwa moja, kwa sababu naingia kwa maswali sasa. Naona tayari meza imeiva. Waislamu naona kwa pale vitu viwili, alafu ona msomaji naomba songeshe kidogo tu, si sana, kidogo tu hivyo, hiyo inatosha. Viti viwili viende pale. Haya, naona Binago amefika, naona Stefano amefika, na pia Shadraka iko pale. Sasa Shadraka ashafundisha, sijui kama ana swali. Wewe si ushafundisha? Bado una swali? Mpatie. Sasa ufundishe wewe, uulize wewe, ndio maana yake nini? Haya, tuulize.
Swali tu.
Ndio.
Kwa vile inasemekana kwamba njia ndio dini, na pia tunaona dini ni kama tu, yani ni kama matendo tu, kwa sababu tunamwamini Mungu. Kwa hivyo sasa hapa Waislamu wameambiwa watafute njia ili waweze kumfikiria. Sasa swali langu, hiyo njia mlipata ama bado?
Hebu ngoja kwanza, ni aya gani unazungumzia?
Aya ninayozungumzia ni aya ya 5, sura ya 5 aya 35.
Sura gani? Aya. Isomwe.
5:35 tatuisome. Inasema basi 5:35, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Ndio. Aya. Aya, mpe.
Aha. Ndio sasa nauliza, hiyo njia mmepata ama bado?
Ni njia gani inazungumziwa hapa?
Siku ina maana njia ni dini.
Nani alikwambia kila njia ni dini?
Sasa we niambie sasa.
Unaona sasa. Sio kila njia ni dini. Njia ina maana nyingi. Kuna njia barabara, kuna njia dini, kuna njia matendo. Unaona eh?
Sasa inaongelea njia gani?
Matendo kabisa.
Inaongelea matendo.
Mpe huyo. Soma mchuzi wake hapo chini.
Mchuzi wake inasema ni jambo linalomfikisha mtu mahali fulani au linalompitia kila fulani. Na Mtume amekwisha kusema katika hadithi zake sahihi kuwa hakuna la kumsongeza mtu linamfikisha katika radhi ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza alivyomwamrisha na kujiepusha na alivyotangaza.
Twende polepole. Kutekeleza alizoamrisha na kujiepusha alizokataza Mungu.
Hayo ni matendo, yaani matendo ambayo ameamrisha Mungu, na pia unajikataza na yale matendo ambayo amekataa. Twende.
Inasema na moja ya hadithi hizi ni aliyoyataja Imam al-Bukhari kama ilivyo katika hadithi ya 38 inasema Arabin Nawal, na kila Muislamu anajua
Ndio. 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 Kila Muislamu anajua
yaliyotakazwa ni yapi,
yaliyokatazwa, sio yaliyokatazwa. Yaliyokatazwa ni yapi?
yaliyokatazwa ni yapi.
Ndio.
Inasema imesalia kujiepusha nayo tu.
Ndio.
Na najua na anajua yaliyoamrishwa.
Yaliyoamrishwa ni yapi?
Hii inasema na anajua yaliyoamrishwa, imesalia kufanya tu.
Mpatie huyo. Kwa hiyo pale Mungu anazungumzia pale njia, haizungumzii dini, inazungumzia matendo. Na hata ukiangalia katika mantiki yake haijakuja dini, imekuja neno alwasila. Alwasila ni yale matendo ambayo yanamkaribisha mtu na Mungu. Kwa hiyo pale ile njia ambayo tunaambiwa ni njia matendo, yaani tutafute matendo ambayo ya kutufikisha kwa Mungu. Na ndio hiyo unasikia hadithi pale chini nafafanua, kila Muislamu anajua ni mambo gani ya kumfikisha kwa Mungu na mambo gani ambayo ya kujiepusha ambayo si ya kufikisha kwa Mungu. Kwa hiyo sio kila njia ni dini. Njia ni dini kwa maana moja, inategemea na mantiki ya aya. Na njia pia sio dini kwa maana nyingine, ukiangalia aya kama hapo sio dini. Kwa hiyo usichukue kila njia unaweka dini, hapana, utapotea.
Kwa hivyo wanakubaliana na huu mchuzi pia, si ndio?
Kwani mbona nakataa? Siko kwa Qur'ani.
Na mbona zingine wanazikataa?
Hakuna zingine mimi nakataa, bora imeandikwa.
Wacha tuone sasa hiyo 41 mchuzi wake.
Haya, ngoja. Hii 41 mchuzi wake, bi maana hii ushatosheka.
Nimetosheka na hii.
Kwa hiyo tushamaliza.
Sasa hiyo ingine kama nakubaliana na 6:41 mchuzi wake.
Haya, twende hii 41 mchuzi wake. Haya, nenda. Kwa hiyo ushaelewa sasa njia.
6.
Oh, unafikiri tu kila kitu ati Mungu akitaja ndani ya Qur'ani njia ni dini.
Ameelewa njia
Ati tafuteni njia, Waislamu pia tafuteni dini. Hata kama ni kutafuta tushapata, kwani Mungu anasema inna dina indallahi alislam.
hiyo.
Kwa tuna shida gani?
Acha inasema 6:41 mchuzi wake inasema haya yanayosemwa kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Ah, twende. Naam. Mpatie.
Huo mchuzi unakubaliana naye? Kwa hivyo Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
Sio Waislamu wa zama hizi.
Si imesema wa zama hizi.
Sasa unaona uelewi? Hebu rudia.
Inasema haya
Yanaonesha nini?
yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali kuliko itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko
Ndio. Ndio. Kusubiri kuliko nani?
hawa
Subiri, kuna hawa na kuna wale.
kabisa,
Ukisikia hawa bimaana kuna group fulani, wale ni wengine. Kwa hiyo kuna group ambayo inazungumziwa. Twende.
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Unaona hawa wa zama hizi, wale ambao wanafanyaje? Wanaabudu makaburi. Twende.
wanaomba mizimu
Kuna wale ambao wanaomba mizimu. Twende.
na makaburi na majini.
Na makaburi pia. Twende. Na majini. Twende.
Inasema na huwa kila itikadi balaa, ndipo wanapostadi kuomba hawa wakamcha Mwenyezi Mungu.
Subiri, pale nazungumzia watu ambao ni Waislamu, na hawa ni wale ambao imani yao haijakita, kwa sababu kuna watu wengi wanaingia katika dini na wanaingia na zile mila na taratibu mbovu mbovu ambayo wametoa walikotoka kule walikotoka. Sasa wanapoingia wanaendeleza nazo, ndio pale wanaambia kwamba wale makafiri wa zamani ni bora kuliko hawa ambao wanaabudu makaburi, kwa sababu kuna miongoni ambao wanaabudu makaburi na ni makosa, na majini na ni makosa, na iko kwa kila dini, hata dini yako iko. Lakini tusiende pale, subiri kidogo. 8:2 Qurani, wewe umetoa hiyo.
8:2 Qurani.
Ametoa.
8:2, twende.
Acha tumsomee 8:2. Yeye inasema hakika wanaoamini kweli
Ndio hakika. Sasa sikia sifa ya Waislamu wa kweli, wanaoamini kweli, yani Waislamu wazuri. Twende.
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu
Ni wale kwanza, ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu
nyoyo zao hujaa hofu,
nyoyo zao zinajaa hofu.
na wanaposomewa aya zake huzidishiwa imani, na wanamtegemea Mola wao tu basi.
Ndio unaona, hao wanamtegemea Mola wao tu basi. Twende.
Inasema hawana kuamini mizimu
Unaona, kwa hiyo Waislamu wa kweli hawaamini mizimu. Subiri, hao wa kweli hawaamini mizimu. Hebu Waislamu tuone wale Waislamu wa kweli ambao hawaamini mizimu, tuone mikono juu. Ndio hao wa kweli, unaona, hawaamini mizimu. Twende.
wala pango
Na pia hawaabudu mapango. Hebu tuone Waislamu ambao wanamwabudu Allah peke yake, ambao hawaabudu mapango, ndio hawa, unaona. Twende.
wala shetani
Na pia waabudu shetani. Twende.
wala makaburi mengi
Wala naona, na pia hawaamini makaburi, hawaabudu makaburi. Kwa hiyo sifa yao iko wale wazuri, na kuna wale wabaya ambao wametoka katika dini zingine na taratibu mbaya wakaingia nao katika Uislamu. Uislamu watu kama hao inawaachilia, inawafundisha polepole. Mfano tu, wakati Uislamu, Mtume Muhammad alipokuwa anatangaza Uislamu, kuna watu walikuwa wengi walevi, hawakukatazwa moja kwa moja ulevi, walipewa time, ikaenda ikakatazwa polepole mpaka ikawekwa break. Kwa hiyo na hawa nao wakiingia na tabia yao mbaya, wengi wanaingia na tabia mbaya na vitu ambavyo havieleweki. Unaona, tunawapeleka polepole tukiwafundisha kwamba hii si Uislamu, hii mambo mlitoa kule katika Ukristo kuabudu makaburi, hii si Uislamu. Uislamu ni kutokuabudu makaburi. Kwa hiyo hao ambao walikuwa wanaabudu makaburi kwanza walikuwa Wakristo zamani, ndio wakasilimu, alafu sasa wakaleta hiyo tabia katika Uislamu. Ndio sasa aya inakuja, Mungu anasema Waislamu wazuri hawaabudu makaburi, kuwaambia wao wasikie. Mpe maiki.
Sasa mwalimu, hapo umefafanua vizuri, sikatai.
Asante.
Ikiwa vitabu vyenu vinasema mtu anasaliwa kama yeye ni Muislamu, unanipata? Ikiwa Adamu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, sasa itakuwaje tena unasingizia Wakristo?
Ndio. Wewe naye ni vipi? Kwani hakuna Wakristo duniani? Wewe dini gani?
Hao umesema wa zamani na nyie mnasema Uislamu ndio ni kama ndio dini ya kwanza.
Nakwambia hivi.
Sasa
Haya, mpe nikuoneshe sababu. Unajua wewe, hii ni kitu iko reality. Adam alikuwa Muislamu, sawa? Manabii wote walikuwa Waislamu, lakini baadaye watu walikuja wakakitalifiana, wakatofautiana, wengine wakawa Wakristo, wengine Wahindi, wengine wakawa wanaabudu mizimu, wengine makaburi, wengine mashetani.
kabisa.
Unaona, watu wakagawanyika mbalimbali, ndio ikatokea madini na mila mbalimbali. Sasa ndio watu wakatofautiana. Ndio unakata wakati wa Yesu kulikuwa kuna Waislamu, kuna Mafarisayo. Unaona, wakati wa Muhammad kuna Waislamu, kuna makafiri, kuna waabudu mapango na mashetani na vitu kama hivyo, na ni zama zote mpaka leo. Mpaka leo kuna watu wanaabudu mapango, kuna watu wanaabudu makaburi, kuna watu wanaabudu mizimu, kuna Waislamu na pia kuna Wakristo, wote wako. 2:213 Qur'ani. Hiyo haina shida, watu wote kwa Waislamu ni kweli, lakini baadaye walitofautiana wakaingia dini mbalimbali.
2:213
Hatuna shida, lakini hata dini ile ambayo uko ndani kama sio Uislamu, hiyo hapo umeenda na maji, na unless utoke pale ukarudi katika Uislamu ukafa katika dini nyingine, we moto unaingia na sio tafadhali. 2:213 Qur'ani.
inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Naam. Hey. Unaona, watu wote walikuwa dini moja ya haki. Twende mwalimu.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Hey. Sawa. Unaona, watu wote walikuwa katika dini moja ya haki. Dini hiyo alikuja nayo Nabii Adam, ndio.
Kisha wakahitilafiana.
Kisha watu wakaenda mbalimbali, sawa.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema
Hey. Ayampe. Unaona, kwa hiyo watu walikuwa dini moja. Baada ya muda, miaka ilivyokuwa inaenda, Watu wanakufa, watu wanaongezeka, wakatofautiana, ndio sio wakakitalifiana, bimaana wakaanza kuwa dini mbalimbali.
Sasa mwalimu, kulingana na hii aya umetoa na hiyo aya yenye mimi nilitoa hiyo ufafanuzi. Sasa swali langu ni hivi, kuna Waislamu wazuri na kuna Waislamu wabaya?
Waislamu nini?
Wazuri na wabaya.
Hebu nikuulize, kuna Wakristo wa ukweli na Wakristo wa uongo?
Jibu hiyo kwanza, hiyo iko.
Sasa Muislamu ni Muislamu, matendo ndio yanakuwa mabaya, sio Muislamu anakuwa mbaya. Matendo ya subiri, matendo ya Muislamu ndio yanakuwa mbaya. Hebu mpe huyo 40:40 Qur'ani.
40:40 Qurani
Kwa sababu Muislamu ni mtu na mwanadamu anaweza kosea, na hakuna mwanadamu ambaye ana haki hapa duniani ambaye anafanya mazuri. Wewe ukifanya mazuri una makosa, wewe ni sawa na malaika. Sisi sio malaika. Malaika ndio wakosei Mungu. Mungu amemuumba mwanadamu katika hali ya kukosea, lakini mbali na kwamba anakosea, lazima arudi kwa Mungu atubie. 40:40 Qur'ani.
inasema afanyaye ubaya
Ndio Mungu akatuwekea wazi, mtu yoyote ambaye atafanya ubaya, ndio
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
unaona, kwa mfano atakuwa ni Muislamu, unaweza kosea, lakini ujue utalipwa ubaya ya ile uovu aliofanya. Twende.
inafanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Na afanyaye wema naye ni nani? Mpatie huyo. Kwa hiyo Muislamu ni mwanadamu, anaweza akatenda mazuri, anaweza akatenda mabaya, lakini Uislamu ni dini iko perfect. Hakuna kusema Muislamu mzuri. Kwani Muislamu mzuri ametoa wapi Uislamu? Uislamu ametoa kwa Muhammad na Uislamu is perfect. Sasa mtu mwenyewe ndiye atakuwa mbaya, sio Uislamu itakuwa mbaya. Na Uislamu wake akifanya makosa, yeye anafanya as an individual, not as a religion. So uko uwezi ukamwambia tu ule Muislamu unakuweka kila kitu hapo, hapana. Ni fulani amefanya mabaya analipo kwa ubaya wake.
Sijui kama umemaliza.
Nishamaliza.
Sasa hii aya nimefurahia sana, inaongelea vizuri ya kwamba anayefanya wema akiwa ni Muislamu, si ndio?
Ndio.
Na yule mwenye anafanya mabaya na ni Muislamu
Rudia juu kwa hapo hapo.
inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanyaye ubaya patie, akiiba atalipo uwizi wake kabisa.
atalipwa wizi wake. Sawa sawa. Sasa hapa mi nimeona kuna mambo mengi ambayo ninataka unijibu, lakini unaenda hivi hivi tu.
Amisendi hivi hivi, mimi nakujibu jameni. Huyu kuna maswali nimempeleka kona. Mimi I'm very straight with you. Usidanga, subiri. Ah, wewe Shadrack wewe.
Hawa watakuunga mkono tu kwa sababu ni watu wako.
Ngoja. Ngoja ngoja kidogo Shadrack, hata saa ingine kuwa ashamed kidogo.
Yes.
I'm very straight with your questions, na sikupeleki hivi. Wewe ngoja, umetoa 6:41. Nini maelezo? Mimi nimeenda straight, nimekwambia kuna watu ambao wana tabia hiyo mbaya wameingia katika Uislamu wajui dini. Jameni, nimepiga kona. Si kuhepa, ningekuwa kuhepa ningehepa katika 6:41. Umeniuliza kuna Waislamu wazuri na wabaya, nikakwambia kwamba mtu ndio mbaya, Uislamu sio mbaya. Unaona eh? Kwa hiyo akifanya anafanya kama yeye, akilipwa analipwa ovu wake. Mimi sina kona, I'm very straight with you. Pengine useme hivi, pengine useme majibu yangu sio namna unavyotarajia, hiyo labda utaelewana, ama sivyo?
Sawa sawa mwalimu,
Kwa sababu mimi I'm being honest. Huyu simpeleki kona yoyote na sifichi.
kulingana na Biblia hapa hapa tunaposoma tunapata kuna Makristo wa uongo ambao watatokea siku za mwisho na manabii wa uongo,
Asante, subiri, subiri, subiri sasa. Kwa hiyo kuna Wakristo wa uongo.
na manabii wa uongo,
Asante. Sasa uzuri kwa Waislamu hakuna Waislamu wa uongo. Waislamu takbir.
na wale Waislamu wanauza madawa.
Nani? Hakuna Waislamu wa uongo, ile ni uovu wake. Kwani Wakristo ngapi wanakunywa chang'aa?
Na kwani Waislamu wangapi wanakunywa chang'aa?
Ngoja, ukienda pale prison hapa prison, sawa eh?
Ndio,
Pale ukienda kwa jela watu gani wengi, Wakristo Waislamu?
ni watu wote.
Wewe danganye.
Na hawa wako kwa hii njia ya kuingia town hii.
Nyinyi ndio mmejaza huko, usidanganye.
Hawa watu wa kuingia hii njia ya town ya kwenda town hii.
Angalia Shadrack, usihukumu dini, sawa?
Mimi si hukumu, ndio tunaulizana.
Na nataka tuelewane, usihukumu dini, hukumu an individual, sawa? Mfano wa basi, umeona amekunywa chang'aa, hukumu wa basi namna alivyo, sawa? Usiweke Waislamu wote pale ndani, that's a mistake. Hata Qurani inasema wala taziru wazira wizra ukhra, hakuna mtu atachukua madhambi ya mtu mwingine. Na pia Biblia yako inasema hivyo hivyo, inasema kila mtu atachukua jukumu ya dhambi yake mwenyewe. That's right.
Wewe unamaanisha Waislamu wote wataenda peponi, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo, sawa, na sijasema na hatujafika. Lakini tukija katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa siku Waislamu wote pepo wataingia. Subiri. Na mwisho wa siku Wakristo wote wako sahihi baada ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakataa kusilimu, wakafa katika Ukristo wao, motoni wanaingia na watoki.
Hiyo ni kwa Biblia ama ni kwa Korani?
Hiyo ni hadithi ya Mtume. Anasema Waislamu, kwanza kuna hadithi anasema kulu ummati yadkhulul janna illa man aba, watu wangu wote wanaingia peponi ila man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa tu kuingia peponi. Anauliza, waman yaba ya Rasulullah, nani ambaye anakataa kuingia peponi? Akasema man atani fakad man aswani fakad aba wa man atani dakhala aljanna, yule ambaye atanitii anaingia peponi, yule ambaye ananiasi amekataa. Kwa hiyo wote wanaingia kwa hadithi ya Mtume.
Hiyo hadithi na hii Biblia gani ilikuwa ya kwanza kuingia?
Nini hiyo Biblia yenyewe ni hadithi.
Hiyo hadithi na hii Biblia. Sasa hapa
Ngoja subiri, kwani unafikiria hiyo Biblia yako ni kitabu ya Mungu?
kwani
Kitabu ya Mungu ni Taurati, Zaburi na Injili. Hiyo ni hadithi ya wale mitume waliokuja wanaelezea mambo yake ndani ya hiyo Biblia.
sasa hiyo Torati, hiyo Zaburi, hiyo na Injili ndaisoma wapi?
Sasa tufanye hivi, swali yako ishakuwa mchanganyiko maalum. Tumeweka kama githeri, subiri, viazi, carrot, avocado, maharagwe, nyanya, kitunguu, chumvi. Sasa naona kidogo kama maswali yako yameisha. Kwa ufupi ni hivi, uliuliza mimi namaanisha kama Waislamu wote wataingia peponi? Ndiyo, kwa sababu wale watakaofanya wema wataingia peponi, wale ambao watakosea kidogo wataenda kule wasafishwe, wakishasafishwa taka zao warudishwe tena peponi. Hiyo ndio mwisho. Patia kidogo na yeye nizungumze naye.
Kwa hivyo mtu anafanya tu akijua atasafishwa.
Ndio hivyo.
Ole wenu kabisa.
Na wewe ole wenu kwa sababu mpatie huyo.
Ole wenu Waislamu.
Asante, mpatie mwalimu. Wakorintho wa kwanza 15:20 na ngapi? Yeye anasema ole wetu nani?
Wakorintho wa kwanza
Waislamu, si ndio? Si amesema Wakorintho wa kwanza 15:18.
amesema 15:18.
Yeye amesema kwa mdomo, wala hajatoa nini maandiko. Mimi nimesema hivi, Waislamu wazuri wote wapi? Janna. That's my point.
Jana kabisa
Sawa? Waliokosea watasafishwa kwanza.
kabisa
Labda usafishwe nusu ya siku hivi. Mpaka ung'are kabisa, uko kama sufuria.
kabisa
Alafu sasa urudi tena peponi. Kwa sababu tu ukishasema la ilaha illa Allah, hiyo mbona si hatuna shaka.
ila
Waislamu wote hatuna shaka, mwisho wa siku sote tunaingia janna. Lakini Mkristo motoni utoki, pepo uendi, moto utoki. Angalia mwalimu, nisomee hiyo tayari. Kiara amekuja nyuma ya kila mtu na anataka maiki mbele ya kila mtu.
inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo wamefanyaje? Jamani, ni mimi Biblia.
Biblia
Mtu amepotea anaenda wapi? Sasa sio mimi. Mwisho wa siku Biblia yako kwambiwe motoni, kule unaingia kutoka utoki. Patia nani? Abednego. Abednego, habari gani?
Nzuri.
Kwa salama.
Kwa sawa.
Asante sana. Karibu katika mkutano wetu.
Asante.
Swali lako.
Swali langu nilikuwa naomba nisomewe Quran 10:9.
Qur'ani ngapi?
10:9.
19. Naomba mtu mmoja nipelekee pale hapo hivi.
19
Karibu hapo. Hapo karibu. 19 Qur'ani. Tusome.
inasema hakika wale waliomwamini, inasema hakika wale walioamini na kufanya vitendo vizuri, Mola wao atawaongoza kwa sababu ya imani yao. Huenda katika pepo itakuwa inapita mito mbele yao, katika hayo bustani yenye neema.
Pole, ni kama nimekonfusika, sijui kama ni 10:9 ama ni 9:10. 9:10, hebu somee 9:10.
Muda unao wa kutosha, wala usiwe na wasiwasi.
9:10. Nataka 9:10. Inasema hawaangalii kwa Muislamu undugu wala ahadi, basi hao ndio wapitao mipaka. 9:10 yenye umesema ndio hii 9:10 inasema hawaangalii kwa Muislamu undugu wala ahadi, basi hao ndio wapitao mipaka.
Sawa. Swali langu hapa ni kwamba Qur'an inasema kwamba hawaangalii kwa Waislamu undugu wala ahadi, basi hao ndio wapitao mipaka. Sasa nilikuwa nataka kujua hao ndio kina nani?
Wewe ndio umetoa aya ndio tuambie. Kwani unatoa aya hujui?
Sasa sijui, imesema hivyo.
Subiri.
Sasa nataka kujua hao ambao wapitao mipaka na wajui ni kina nani hao.
Sasa kwani kwa Qur'ani mzima hiyo ndio aya tuliona?
Mi niliona nyingi na nikaelewa, lakini hao sikuelewa.
Mimi sio nimetajwa nani? Sio nimetajwa nani?
Kwa hivyo imesema hao tu ni watu, lakini hawajulikani kwanza hao.
Imetaja hapo hapo. Hao ni lazima ni Wakristo.
Lakini mbona unasema Wakristo hawaja
Nasema lazima tu. Sababu hapo umetaja imesema.
Imesema na kwa hivyo wewe na inasema na unasema Wakristo, kwa hivyo unazingizia.
Angalia ndugu yangu, angalia ndugu yangu. Hawa kuangalia kwa Waislamu ndugu wala ujirani, kuna shida gani na wewe?
Basi usikasirike.
Mimi wala sijakasirika.
Mimi nimekasirika.
Angalia, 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 angalia Benago.
Mimi nimekuuliza swali. Mimi nimekuuliza swali.
Angalia, subiri kidogo, subiri.
Yeah.
Hata nikikasirika Biblia ndio imenifundisha kukasirika.
Yeah.
Sawa eh?
Si ndio hapo nakwambia.
Kwa hiyo usiseme, angalia, useme nimekasirika wakati haujafungua roho yangu ukajua kama nimekasirika.
Yeah. Yeah.
Na hii ndio tatizo yako wewe.
Mtu
Subiri, ngoja, pepa teo mic kidogo. Pewe mic. Huyu ana tatizo huyu. Hii mchezo huyu alikuwa ameingia, huyu anaitwa Shadraka, na mwenye mchezo huyo kubwa sana ni Yusufu na Josefu. Wakati wamefika mwisho wa mipaka, usikasirike, usiongee na hasira, usipige kelele. Na hakuna mtu amekasirika, hakuna mtu anaongea na hasira. Unaona, hiyo ni tatizo. Usiseme mimi nimekasirika wakati hujafungua roho yangu. Hasira iko kwa roho, kukasirika kwa roho, hujafungua hujui. Kwa hiyo tafadhali tuongee tu vizuri. Nimekwambia hivi, hawa hapo haijataja. Sasa mimi niseme ni nani?
kwa hivyo uwajui?
Asijui.
Hujui? Sawa, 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 sawa basi.
Wewe unawajua?
Siwajui, nilikuwa nataka kujua kwako, lakini kwa vile hujui ni sawa.
Mimi sijui.
Swali langu hapo.
Sijui. Pe Stefano. Huyu hivyo, acha niwaambieni, huyu swali yake ilikuwa hiyo, amepotea aya. Kwa nafikiri mimi fala. Ashapotea aya, ndio aliangalia mara kumi kumi. Sasa ashapotea, anaweka tu swali lolote. Hii sasa msingi kwamba wamekasirika, kuna nini? Kwamba waangalie Waislamu kuna shida gani? Waangalie wasiangalie nani? Tuna shida gani? Tuna shida. Ukitaka kujua ni nani unaanzia juu. Haya, rafiki yangu habari gani?
Salamu.
Stefano.
Naam.
Aha, karibu.
Nimeshakaribia.
Swali lako.
Nashukuru. Niko na swali ndogo.
Aha.
Naomba niulize kwa utaratibu na unijibu kwa utaratibu.
Wewe unauliza kwa utaratibu tangu lini? Subutu. Labda uanze leo.
Labda ukinichezea,
Labda uanze leo.
twende kwa utaratibu.
Haya, twende. Mimi bwana sina shida.
Naomba nisomewe Qur'ani 19 aya yake ya 19.
Haya. Na unavyozungumza hivi naomba tuende mpaka mwisho.
Kwa unyenyekevu huo. 19:19 inasema audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Sawa, huyo ni malaika hapo Qur'ani imeelezea, amemwambia Mariamu, sivyo?
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Mariamu akizungumza anasema ni malaika, maana ameshamwambia ni yeye.
Nani anasema?
Nasema malaika amemwambia Mariamu ni yeye, ana ujumbe kutoka kwa Mola wake.
Asante.
Hivyo Mariamu akajua huyo ni malaika.
Ni malaika anamzungumzia, sio?
Ngoja, si hapo. Sawa? Kuanzia juu.
Ni sawa, ndio hiyo ina shaka.
Ukianzia 19, ukianzia 16 ndio pale Jibril atakuja kujitambulisha.
Ni sawa, hata hiyo sina shaka nayo. Sasa swali langu la leo, mimi kwa mara mingi kama Mkristo mkituambia Muhammad ni mtume, kwa kitabu cha Biblia hakuna mahali tunaona kama Muhammad ni mtume kwa mujibu wa Biblia. Hivyo basi Qurani ndio inasema Muhammad ni mtume. Ningetaka unisaidie kwa haya. Je, maana utume Mungu ndiye anayetumana na anatuma malaika, sivyo?
Ndio.
Anatuma malaika ndio afikishe ujumbe kwa huyo. Kuna aya yoyote kwa Qurani malaika amemwambia Muhammad yeye ni mtume? Malaika, maana ujumbe umeletwa na malaika. Ndio nikatoa haya kwamba Mariamu malaika alijieleza kwake, hakuwa na shaka, maana malaika amejieleza. Hebu nisaidie kwa Qurani, kuna mahali Muhammad malaika amemwambia yeye malaika akasema yeye ni mja wa Mola ili ampe utume. Hebu nisaidie hiyo, sijawahi kuona. Na ndio maana naona mimi kauli yangu ya kusema kwamba Muhammad si mtume ni kwa maana sijaipata.
Asante.
Hebu nisaidie.
Asante. Kwanza kauli yako kusema Muhammad si mtume wala si tushtui, sawa eh?
Naam. Sijasema hivyo, nimesema hiyo ndio sababu moja.
Subiri, si ushauliza.
Sawa.
Sasa mimi naanza jibu.
Sawa.
Wewe unasema hujaona mahali kwa Biblia Muhammad ni mtume. Kwa hiyo unaweka X kwa utume wake. Kwa sababu Biblia hujaona mahali imeandika Muhammad nani? Biblia yenyewe hata ijijui, hata ndani ya Biblia haijaandikwa neno Biblia. Sasa kitabu haijijui itajua Mtume Muhammad?
Ni sawa?
Subiri kwanza.
Sawa.
Wewe kwa kauli yako ukasema kwamba wewe unajua Muhammad si mtume. Ni vizuri.
Asijasema sijajua, nimesema mimi sijaona. Unaona wewe ndio unataka uchokoze.
Usibadilishe.
Nimesema sijaona mahali. Sikiza swali yangu ilikuwa hivi, kwa Biblia sijaona mahali Muhammad ni mtume. Kwa hivyo mimi naamini Biblia hiyo nikatoa, nikasema kwa mujibu wa Qur'ani ndio nikakuja.
Subiri sasa. Na ndio mimi nikakujibu hivi.
Naam.
Hiyo Biblia unayosema hata yenyewe neno Biblia hakuna ndani.
Ni sawa, najua.
Subiri, ngoja kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo kama ndani ya Biblia haujaona Muhammad ni mtume, kwa hiyo Muhammad hatakuwa nabii, hatakuwa mtume. Na Biblia pia ndani yake hakuna neno Biblia. Kwa hiyo na Biblia pia sio kitabu.
Hayo. Naomba nikujibu kwa hiyo.
Tunaenda hivyo, subiri.
Naomba hapo hapo pole pole.
Ngoja.
Ni sawa lakini Biblia inaitwa kitabu.
Ngoja subiri. Mpe huyo mic.
Acha sasa unaona nimenyamaza, usianze kuwepa.
Ngoja, unaongea mimi. Unaongea mimi.
Sawa sawa.
Mpe huyo mic.
Ongea, jibu swali.
Peana mic. Usianze mimi nilikwambia ongeangi pole pole, si nilisema? Nilisema sikusema?
Ulisema.
Kabla nianze nilikwambia subutu wewe ongee pole pole. Sijaona. Kwa hiyo wewe ukisema ati Muhammad si mtume, sijaona kwa Biblia. Hata Biblia, neno Biblia hakuna ndani. Kwa hiyo na Biblia pia sio kitabu kinachojulikana. There is nothing called the Bible in the world. Hiyo tusha refute. Tushamaliza hivyo. Anakuja anasema yeye kwake kwamba anataka kuona wapi pahali malaika amesema Muhammad ni nani? Ni mtume. Wapi katika Biblia yako imeonyesha malaika anasema kwamba Yesu ni mtume? Mpe mic.
Mwalimu, nimekuelewa na tusiende huko, nimeuliza swali. Ukitaka kama una swali kwangu,
Tunaenda. I want to be fair because ngoja subiri.
Ndio unataka sasa uanze kutoroka. Swali si ni yangu.
Wala sio kutoroka.
So jibu swali ndio uniulize.
Niko hapo sijibu kwa sababu impe.
Basi.
Ampe huyo 21 23 21 23.
Mimi sina swali jibu, sawa.
Wewe unaniuliza swali ambayo the same same question, ikiwa naibadilisha na kuuliza kwako utaki, ati tusiende huko. No, hakuna. Wewe ungekuwa fair, nioneshe tu ndani ya Biblia yako mahali malaika alisema Yesu ni nani? Iko? Hakuna. Na hakuna mahali hata kwa Biblia hiyo malaika amekuja akasema Ibrahimu ni mtume. Hakuna. Kwani nyinyi tu mnaonanga Muhammad, mnauliza maswali zile mnataka nyinyi kwa Muhammad, the same same questions zikuulizwa kwa Yesu. Hapana, tusiende huko. Kwa nini? 21 23 Mathayo.
Mathayo.
Twende.
Mathayo 21:23 inasema, Hata alipokwisha kuingia hekaluni,
Ndio.
Ndiyo.
wakuu wa makuhani na wazee na watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Ndiyo. Yesu anauliza kwa amri gani unatenda mambo haya?
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Na ni nani amekupa Yesu amri hii?
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja
Nini? Subiri. Kwa hiyo ukiuliza swali pia una amri ya kufanyaje?
ya kujibu.
Ya kuuliza. Yesu ameulizwa hakujibu, aliuliza. Na yeye ameniuliza na mimi namuuliza anakasirika. Kwani wewe ni bora kuliko Yesu? Yesu anaulizwa hajibu, anauliza. Huyu ananiuliza mimi sijibu, namuuliza anakasirika. Wewe ni bosi unashinda Yesu? Wewe sio mkubwa unamshinda Yesu. Sasa unauliza swali ati malaika aseme Muhammad ni nani? Kwani aliyetuma Muhammad ni malaika? Mbona maswali mengine lakini mnaweka haieleweki. Muhammad hakutumwa na malaika. Kwa hiyo malaika hatasema kama wewe ni mtume. Mpe mic.
Mwalimu, twende pole pole. Unataka unikorofishe nichemke, lakini tunaenda pole pole pole, maana sitakimbia hivi.
Hata sikukorofishi. Mimi nimekuuliza tu.
Mimi nimesema hivi kwa mujibu wa haya ya Qurani, Mungu nimesema Mungu anazungumza ama anatuma malaika. Sikiza vizuri, na ndio nilikuwa specific. Nikasema hivi, kwa mujibu wa Qurani, malaika aliyemkujia Mariamu, maana hako ndani ya Qurani, halijieleza yeye ni nani, kutoka wapi. Ndio Mariamu kutoka pale akisema nimezungumziwa na pole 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 pole, nakupa muda.
Angalia. No, unakorofisha.
Ni pole pole, bismillah, niulize pole pole.
Unakorofisha. Unga unakorofisha. Sio ndani ya Qur'ani malaika alimkujia Mariamu. Hii inayozungumziwa katika suratu Maryam ni story iliyopita.
Naam.
Mungu, subiri ngoja.
Sawa, ni kweli. Sawa.
Mungu anamwelezea Mtume Muhammad maneno yale yaliyopita na kitendo kilichofanyika. Na tukiangalia katika Biblia story kama hiyo iko, malaika alimtokea Mariamu.
Na mimi sijakataa hiyo, iko sawa, nasema pole pole.
Mshaona eh? Ni story.
Haya inasema vizuri, malaika kwa mabana akasema, open bracket, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Hiyo imekwisha. Malaika alisema kwa Mariamu haya maneno. Hivyo Mariamu akawa na ushahidi na ushuhuda kwamba anayenena naye ni malaika. Mimi nikauliza wewe, mimi ni Mkristo, kuna haya yoyote malaika amemwambia Muhammad ni mtume ama Mungu? Kwa haya
Nikikupa utakubali, utakataa?
nitolee isome, nitakataa namna gani? Tunauliza malaika ama Mungu?
Haya, mpe.
Kwa haya.
Subiri, subiri. Mumemsikia eh? Si mumemsikia?
Sana.
Mtaona akikataa sahihi. 96:6.
66 66
96:1. Ngoja muone akikataa saa hizi hizi.
kwa Biblia Qurani
Qurani 96.
66
Tusomee hapo aya kwanza, tusomee mchuzi wake.
66:1
Mtaona akikataa.
66 ngapi? Moja. Inasema Mtume, mbona kwa nini unaharamisha?
96, 96 not 66.
90
Mtaona akikataa sahihi. Na mimi sina shida. Natulia tu.
96 96:1 Inasema soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
1. Iqra. Ndio. Ndio. Ateremka chini mchuzi wake.
Mtuzi wake.
Ndio.
Aya ya kwanza inasema tumetangulia kusema katika sura ya Al-Dhuha maelezo ya aya ya 8.
Ndio. Nini? Suratu Duha maelezo ya aya 8, twende.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotovu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwisho akahamia majabalini kabla ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Mwisho. Twende. Ndiyo, twende.
Inasema basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali
Siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hira,
la Hira karibu ya Maka, katika kuabudu, mara alimtokea malaika, alimtokea malaika, alimtokea malaika, akamuita, Muhammadi, mimi ni Jibril, na wewe, na wewe, na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
karibu ya Maka, ndiyo alimtokea nani? Alimtokea nani? Twende. Akamuita, Muhammadi, mimi ni Jibril. Ni nani? Na wewe, na wewe. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, kataa.
Mwalimu, nilikuwa nakuelewa vizuri pole pole.
Ampe maiki.
Ngoja, ngoja bana.
Subiri, subiri, subiri. Ngoja, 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 ngoja. Eti ana maiki.
Mwalimu, si ungoje dakika moja, unakimbia nini?
Ngoja. Subiri.
Hii si haya ya Qurani, pole pole.
Subiri. Ndio, wewe mpe maiki.
Mimi nilitoa haya ya Qurani, wewe unanisomea maandiko, maelezo ambayo si haya ya Qurani.
Nani alikwambia mpe?
Hii si haya ya Qurani.
Wewe ndio unajua.
Naijua mimi yenyewe hii.
Kabisa, wewe ndio unajua mpe.
Hiyo ni haya.
Mpe, kwani nini?
Ngoja mwalimu.
Kwani nilisema nini?
Kila mtu hapa amesikia.
Wewe peana maiki.
Hakuna haya. Kwa hivyo pole pole nampa. Kwa hivyo kuanzia leo mimi nikisimama kama Stephano, nisimame kwa Muislamu nimwambie kwamba Muhammad si mtume, hata kuwa na nguvu ya kuniambia ni mtume, maana haya ni maneno ya mwandishi, hata uyaamini.
Hebu rudia tena, Muhammad si nani?
Nasema hivi, ndio nasema aje?
Rudia Muhammad.
Nasema hivi kwa kauli hii, mimi nimekuja kwa mwalimu Muislamu kama wewe, nikakuuliza swali na nikatoa haya ya Qurani, maelezo nikitoa hata
Ndio. Haya. Ndio. Ndio. Ndio, haya unatoa ni maelezo.
hii ni haya 19:19.
Ndio mimi nakwambia ni maelezo.
Mwalimu polepole 19:19.
Ashachemka.
Ambapo hapana, utanitolea andiko polepole, utatoa haya kwa Qurani tusome tuone malaika anazungumza.
Stefano, subiri. Stefano. Ngoja, subiri.
Hii ni hadithi. Naam.
Stefano, hata ile ni hadithi ya Mariamu mpe.
Hii ni hadithi unaijua.
Hata ulitoa ni hadithi, mpe maiki.
Ni haya ya Qurani.
Mpe huyo.
Nampa
Mpe. Hiyo unatoa ni hadithi ya Mariam, kisa ya nani? Ya Mariamu, kisa ni nini?
Ya Maryam ni hadithi
Hadithi. Nilisema nikitoa atakubali, atakataa. Si amekataa?
amekataa.
Akasema akisimama mbele ya Waislamu atasema Muhammad si nani?
Yes.
Si mtume. 13:43 Qurani. Si lazima watu kama wewe ndio Qurani kuwe kweli. Mfano Qurani ije wasipatikane watu kama wewe msemi kwamba Muhammad si mtume. Hizi aya zitakuwa za uongo. 13:43. Wewe sema tu Muhammad si mtume, kwa hiyo unashtuka. Aliambiwa mbele ya uso wake, wewe si mtume. Nini ilifanyika? 13:43
Inasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
wanasema kama Stefano si nani? Hai, lazima watu kama hao lazima wakuwapo. Kwa hiyo ukiona mtu anasema kwa Muhammad si mtume ni nani? Kwa hiyo Stefano ni nani? Mwalimu Nasor Hamis 81:19. Kwani hiyo si hiyo ni nini? Waislamu takbir. Nilisema utakataa. Nilisema utakataa. Kwa hiyo nimesoma gazeti 81:19. Twende. Twende. Nasor Hamis.
Hakuna, soma haya kwa Qurani. Hii ni maelezo ya Farisi. Hata Farisi soma, hii ni maelezo hii ya huku. Haya ya Qurani ndio hii hapa. Haya ya Qurani ndio hii hapa.
Haya 81:19. Haya Waislamu, amesema mimi nimetoa nini? Maelezo, si ndio? Sasa na mimi nataka na wewe utoe maelezo, hata si kwa Biblia, kwa gazeti, mahali malaika alitoka akasema Yesu ni mtume wa Mungu. Simeshamaliza. Mimi yangu amekataa. Sasa kwako 81:19 kwanza tumalize kazi.
81.
Wewe unakataa, na hata nikitoa mia utakataa.
Si utoe haya isome.
Hata wakati wa Mtume Muhammad walisema huyu Muhammad hatutamwamini mpaka apande mbinguni. Akishapanda kule akuje na karatasi imeandikwa Muhammad Rasulullah. Sasa wewe unatuambia nini? Twende 81:19.
Ngapi ngapi mwalimu? 81:19.
Ndio.
Ukurasa wa ngapi?
Si kurasa. 81:19 Qur'ani. Hiyo Nasr Khamis.
Sawa.
81:19.
19 inasema hakika Qur'ani ni ujumbe wa mjumbe mtukufu, naye ni Jibril.
Ndio. Hakika Qur'ani nani? Unaona, kwa hiyo Qur'ani ni ujumbe wa Jibril
Amani imshukie, amepewa na Allah mtukufu.
Ndio. Kumbe yeye ya Jibril amepewa na nani?
Allah mtukufu Jibril Muhammad inasema amepewa na Allah mtukufu amletee mtume
Kumbe Allah ndo amempa nani? Ndio. Ndio. Mpatie huyo.
Mwalimu, twende polepole. Kwanza hapa hakuna ni Jibril, hii ni maneno imewekwa kwa mabano na mwandishi.
Hiyo ni haya ni yako ni yangu.
Haya, polepole, si ni yako basi upasue na utoe maneno ya mwandishi. Ukiona kitu imewekwa kwa opening and closing remarks, unaelewa umeenda shule.
Haya, mpe huyo.
Nisomee mimi nimesema ya Yesu niulize.
Ampe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Sawa.
Anasema iko kwa nini? Kwa mabano, si ndio?
kwa mabano.
4:25 Yohana.
4:25.
Yaani hawa watu shida.
4:25 Yohana
Yaani wako na tabia, akikaa pale I'm just going to deny everything. Juzi ilikuwa Yusufu. Kwanza alikataa Qur'ani, nikamwambia nikisimama hapa pale ugusi Qur'ani. Kuingia kwa Biblia imekuwa mzito. Siku ya mwisho wa juu nilikuwa nampatia test zaidi ya aya 10. Amekosa haya mbele ya watu wanazikataa ni Biblia yake wala sio Qur'ani. Sasa tuna shida gani na nyinyi? 4:25 Yohana. Qur'ani ukikataa Biblia yako unakataa, sisi tuna shida.
inasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Ndio. Ndio. Aitwa nani? Iko ndani ya mabano hakuna.
Iko ndani ya mabano
Mpatie huyo.
Kwa hivyo
Hiyo ni ya kweli ya uongo?
Masihi kwanza imezungumzia Masihi.
Hiyo iko kwa mabano ni ya kweli ya uongo?
Toa hiyo ya mabano. Asome hapo juu.
Anasema hiyo iliyoko kwa mabano ndio shida yangu, sio tuitoe. Kwa nini nafika hapa tutoe?
Oh, umeongea vizuri.
Ndio nasema ni makosa, amekosea, iko sawa.
Nasema ukiona kitu imewekwa kwa mabana,
Sikiliza swali yangu.
na kujibu. Ukiona kitu yote imewekwa kwa mabana, mwandishi hapo amesema aitwaye Masihi. Kwa hivyo ngoja pole pole, Masihi haiko kwa mabana. Hapo kwa baada ya Masihi, naielewa vizuri, ndio ameweka Kristo. Na Masihi ukisoma hata kwa maelezo, Masihi ni Kristo. Usiende kwa Biblia.
Angalia.
Basi usiende hapo, utaniuliza swali wewe mwalimu.
Subiri. Stefano, jibu swali langu.
Kwanza wewe umenijibu.
Ngoja, jibu swali.
Swali ilikuwa yangu ama ya kwako?
Jibu swali. Hiyo iko kwa mabano. Ni makosa, ni sawa?
Tutoe, ni makosa tutoe.
Ni makosa.
Maana hiyo ni ya mwalimu.
Kwa hiyo Biblia imekosea.
Si makukosea.
Ampe huyo maji.
Si ujibu swali.
Mpe.
Nimesema unajua shida yako mpe mpe, hujanipa ni mimi nasema Qurani soma vile imeandikwa.
Mpe. Mpe. Asante, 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 asante.
Mabano inamaanishaje mwalimu?
Asante. Mpe huyo, mpe mic, mpe.
Waislamu wamesoma mabano inamaanisha nini?
Ngoja, ngoja, ngoja Stefano. Stefano, unajua usiongee hivyo.
Nimesema aje?
Wakati ngoja, Yohana 8 kuanzia 8 karibu verse 20 ziko ndani ya bracket. Imekosea.
Na mimi nikakwambia nisikize vizuri. Kwa ule mtu ameenda shule, wacha hata Biblia ama Qurani. Kitu yote umeona imeandikwa kwa context yake na mwandishi akaiweka kwa mabano.
Ni makosa.
Mwalimu ameshaasi, unaelewa.
Ni makosa.
Mwalimu anataka kufunza this is according to the right, ama ule anaye nauza ni kwa mujibu wake.
Ni makosa. Ngoja, ni makosa.
Si lazima ukubali, maana ni maoni yake.
Tunaenda polepole, ni makosa.
Nikasema mimi mwalimu aliyenifunza ni
Hebu patie huyo mwalimu 8:1 Yohana.
8:1.
Hivi sio wewe umefanywa.
Na mimi sikufanywa.
Nasema hivi. Sikia na nielewa. Nasema hivi.
Sasa chini. Wewe.
Kidogo, nisikize kidogo.
Unajua shetani anatumia mistari ya Biblia na anaruka.
Nisikize kidogo basi.
Wewe, soma hapo chini tujue ni nini.
Kidogo basi. Tunaambiwa hivi, nisikize basi.
Wewe, usome hapo chini.
Nisikize, ndio nataka nikuulize. Tumeambiwa hivi, hebu wewe njoo hapa, kuja hapa. Haya, na wewe Sheikh kuja hapa. Mmoja tu akuja yeye. Huyu ni malaika na huyu ni Yesu. Tukaambiwa Yesu amefanywa mdogo kuliko malaika. Nikakuuliza nini maana ya kufanywa ndo awe mdogo? Nini maana ya kufanywa?
My dear friend.
Achana na
Wewe
nikufundishe, ngoja, nikufundishe, ngoja.
mahali anataka kuniingiza na paona sana na siwezi ingia.
Baba, unauliza hivi.
Tuenee mbali yako akili yako utamkuta nikupindue.
Kama hujui, nasema hivi. Kama hujui, nisikize basi. Sema, nimeuliza swali. Kama hujui mtu usema sijui, nifundishe kama hujui.
Hebu nifundishe vile amefanya yeye.
Mpe huyo, nini maana ya kufanywa? Isaia 43:7 amekubali sasa kufundishwa.
Wewe usiende kuongea hapo, kwa tulia. Toka hapo.
43:7 Isaia, tujue kwa maana ya kufanywa. Kwanza hata tujue maana ya kufanywa. Mwalimu, soma hiyo Biblia nyingine hiyo hiyo. 43:7 Isaia. Hebu tujue maana ya kufanywa. Tukishajua ndio tutaelewa kama kweli ni mdogo ama si mdogo.
43 7.
7. Tujue maana ya kufanywa.
Kitabu ni cha Isaya.
Yesu amefanywa mdogo kuliko malaika. Sasa ni nini? Soma hiyo.
Inasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu,
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu mimi Mungu niliyemuumba.
niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu,
Mungu anasema nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu.
mimi nimemuumba, mimi nimemuumba,
Ati nini? Mimi nimemuumba. Maana yake?
naam, mimi nimemfanya
Naam. Oh, kumbe kufanya ni kufanyaje?
kuumba.
Kuumba. Kwa hivyo Yesu alipofanywa mdogo kuliko malaika, ameumbwa mdogo kuliko nani? Malaika. Sasa hakuna mahali naenda.
Wewe sikiza, John, wewe uko na mimi pole pole.
Umeelewa andiko nimesoma?
Sikiza, John 1:1.
Kabla ya John 1:1 kwanza tutaenda John 1:1 kwanza.
Wewe kila nimetoa andiko, wacha andiko yako.
Tusirukeruke. Nasema hivi.
Wewe ni nini iko ndani yako?
Tusiruke.
Umejua leo jioni.
Tusiruke.
John 1:1.
Angalia kipara, tusiruke. Tusiruke. Nimetoa andiko gani? Mimi nimetoa andiko gani?
Tolea Isaia.
Ikasemaje?
Wewe sikiza.
Ikasemaje?
Sikiza, twende John 1:1 mahali tumekataa.
Kabla tuende, ananielewa vizuri, anataka kuhepa.
Twende poni wewe. Hakuna mahali wewe.
Anataka kuhepa. Sasa rudia Waebrania 2:9. Hakuna kuhepa hapa.
Niambie nyinyi mko na mimi poni.
Mpe arudie.
Kusomea mstari moja hapa.
Mpatie arudie.
Twende John 1:1.
Haya, mpe huyo.
Unakuja naye.
Mpe.
John 1:1.
Haya, mpe huyo. Rudia Waebrania 2:9, unatoroka wapi?
Inasema
Hapa kwa kukimbia. Unakimbia wapi? Ilikuwa tunajifundisha unataka kukimbia, ukienda wapi? Hapa hakuna kwa hapa. Hapa lazima kieleweke. Waislamu kieleweke, kisieleweke?
ieleweke, ieleweke.
Kieleweke, kisieleweke? Kitaeleweka. Rudia sasa.
Inasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo
Hii neno amefanywa tumeshasoma, maana yake ameumbwa.
ameumbwa.
Asitumie neno kuumbwa sasa.
Inasema ila twamuona yeye aliyeumbwa mdogo punde kuliko malaika.
Kuliko nani? Basi Yesu ameumbwa mdogo kuliko malaika. Labda uumbe Yesu yako, lakini ile Mungu ameumba yeye akiwa mdogo kuliko nani?
Wewe
Malaika. Kwa hivyo namba 1 ni Mungu. Subiri, subiri, subiri.
unasoma maandiko ya Mungu.
Kwa ukubwa Mungu ndo mkubwa. Kisha subiri, chukua mic msomaji, chukua mic msomaji.
Unatafsiri sio vile yenu. Wewe uko na wewe.
Kwa ukubwa Mwenyezi Mungu ndo mkubwa, kisha namba 2 ni malaika, Yesu ni namba 3. Hakuna namna anaweza kuja namba 1. Tulia, nini unatoa macho? Nani mwingine na swali? Nishamaliza mimi. Andiko ilikuwa ni ya mwalimu, tumemaliza. Hebu mpatie Abu Jahal. Mpe Abu Jahal.
Wacha tuone malaika vile waliumbwa.
Aya, tulia basi, mpe.
Wewe.
Haya.
Wacha kunisomea maandiko ya Mungu.
Ngoja kidogo. Ilikuwa nataka kumpa Abu Jahal, amekataa.
Wacha tuone malaika wameumbwa namna gani. Wewe unakimbizana na mimi na
Malaika wanaumbwaje?
twende Waebrania 1.
Haya, mpe asome. Ameacha ile Yohana 1:1, sasa ameamua kurudi Waebrania.
Ameenda Waebrania
Tulia wewe.
Anzia hapo.
1:1 inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi asema na sisi
Msomee. Naam.
Wapi?
katika Mwana.
Mpe.
Tuendelee.
Oh.
Soma.
Pole pole mzee.
Soma haraka kama
Inasema mwisho wa siku hizi asema nasi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapo ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi.
Naam. Hebu mpatie.
Ngoja wewe unaenda mahali kuna malaika ndio huyo huyo una.
Unasoma kama gazeti.
Shetani wewe uko mahali nyingi songa.
Wewe subiri.
Inasema
Hebu ngoja mwalimu, hebu ngoja. Anataka aya gani? Mbona unasoma yote Biblia mzima? Hatuko church, hatuko kanisani.
Wacha hapo. Hapo nyinyi mnasikia malaika vile ameumbwa.
Andiko gani?
Wewe. Siku hapo.
Ulikuwa unataka andiko gani?
Ngoja wewe.
Acha nimsomee. Inasema, kwa maana aliumba malaika yupi?
Ehe.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Mwana mpatie sasa.
Hebu sikia hapo ameambia Yesu nini?
Hebu mpatie.
Soma haraka wewe.
Hebu mpe.
Usome.
Hebu kidogo.
Ngoja wewe. Ngoja tusikie ameambia malaika nini?
Hebu tulia. Nini mbaya? Hebu mpe.
Wewe, unapiga wewe.
Hebu mpatie mic, chukua mic.
Acha nimsomee penye anataka.
Ehe.
Inasema, na kwa habari za malaika asema,
Ehe.
Hebu sikia malaika.
amefanya malaika wake kuwa
Ehe.
Wamfanya nini?
pepo.
Mpatie.
Kwa pepo. Malaika ameumbwa kwa pepo.
Ana
Wanaambiwa ukisoma hapo chini utaambiwa, wanaambiwa wao wamsujudie nani?
sawa. Haya, sawa.
Huyu Yesu.
Subiri.
Na wewe unafunza watu hapo Yesu ndio mdogo.
Sawa, tumekubaliana. Malaika, ngoja.
Ujibu wa Mungu unajaa ndani ya Yesu. Wewe wewe na mimi uongo hii una.
Haya, sawa. Malaika ameumbwa kwa nini? Subiri. Malaika ameumbwa kwa nini?
Unajua nini? Nikwambie.
Kidogo basi. Umenifundisha, usiongee sana.
Ndio, nataka kukumbusha wewe. Mwalimu wa uongo hapa.
Kwani umemeza memory card? Tulia kidogo. Tulia kidogo. Ukitoa andiko, ikishasomwa unanyamaza, unanisikiza na mimi nasema hivi, na mimi nakusikiliza.
Twende namna ile unataka.
Umesema malaika wameumbwa kwa nini?
Kwa mianga ya moto na ni upepo.
Upepo, sawa eh? Kwa upepo.
Na ndio naona siogopi jini hata kama ni aina gani.
Aya, sawa, tumekubaliana. Subiri, tumekubaliana. Malaika wameumbwa kwa upepo na Yesu ameumbwa kwa
Kwa upepo. Yeye ameumbwa kwa, yaani Yesu mwenyewe ni ung'aro wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu mwenyewe.
ameumbwa kwa
Yesu ni Mungu mwenyewe. Wewe.
Sasa subiri, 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 subiri.
Soma, soma hapo chini. Hebu ona, utaona wewe.
Hebu kidogo.
Malaika wenyewe wanaambiwa wamsujudie.
Haya, mpatie huyo, mpatie huyo. Nini mzee bana, unapiga kelele?
Na nitakuonyesha.
Sijauliza malaika wameumbwa kwa nini. Nimeuliza malaika, andiko inasema Yesu ameumbwa mdogo kuliko malaika. Tulia kidogo, tulia, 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 tulia. Yesu ameumbwa mdogo kuliko malaika. Aliyemuumba Yesu ni nani? Ndo swali. Subiri wewe, subiri, tulia, mpe kwanza. Yesu ni mwanaume ni mwanamke?
Yesu kwanza ndiye ameumba.
Sawa, Yesu ni mwanaume au mwanamke?
Wewe hiyo ni mada ingine ya uume ya nini?
Nauliza hivi, sawa, Yesu alikuwa mwanaume au alikuwa mwanamke?
Nitakuingia hiyo nitakuonyesha. Wewe hiyo ni mada ingine.
Mpe huyo, mpe huyo.
Tuko pale, ninataka kukumalizia hapa mbele ya watu.
Aya, tulia basi, tulia. Hebu mpatie Abu Jahal, tushamalizana na wewe.
Kwambia kwako mtoboi.
Abu Jahal unasemaje baba?
Abjali ni ndugu ya baba ya Muhammad.
Oh.
Kama hujajua historia, Abjahal mtoto ya Mutalib.
Na wewe ni sikatai.
Abdala ni mtoto ya Mutalib.
Sawa, hiyo ni sawa.
Abjahali ni baba ya Muhammad baba yako.
Hiyo ni nickname yako Abu Jahal, unasema una swali gani?
Kama hujasoma
Sikatai, sija kuuliza Abu Jahal ni nani.
si baba ya Muhammad. Sasa mimi ni baba ya Muhammad.
Sija kuuliza ni nani. Sija kuuliza ni nani.
Swali yangu ndio hii.
Nimesema hivi, ndugu yetu katika binadamu, karibia katika mkutano, wewe ndo Abu Jahal yetu.
Naitwa Yusuf.
Hatuna Abu Jahal mwingine.
Abjahali ni baba ya Muhammad mtume yako.
Sikatai, una swali ya kuuliza?
Swali yangu ni Qur'ani 7:16.
Mtasome. Usikatae hiyo jina ni yako, hiyo ni brand yako.
Abjahali ni jina la Muhammad. Sasa mimi na Muhammad
Hatuna Abu Jahal ingine, ismi ni wewe tu. Na unakataa hiyo jina mzuri vile inakufiti. Ai!
Abjahali alikuwa kafiri, Abdala kafiri.
Hiyo jina inakufiti vizuri sana. Abu Jahal alikuwa kafiri, amekataa kusilimu mbele ya mtume.
Abdala kafiri.
Wewe pia hivyo hivyo ni kafiri, umekataa kusilimu mbele ya madai. Shida iko wapi? Kipara usiende. Wewe kipara usiende. Kaa hapo na swali na wewe. Unaenda wapi?
Mimi napenda maswali.
Nataka nitolee mahali Yesu anatuma malaika. Kaa hapo. Soma hiyo.
Inasema akasema,
Someni Waislamu, songeni kidogo. Akasemaje?
inasema akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu, upotovu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze.
Akasemaje? Ehe. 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 Naam.
Soma hii aya, wacha na hiyo ametengeneza hapo.
Unatakaje?
7 years.
Shida iko wapi? Hebu mpatie. Shida iko wapi? Hebu mpatie kwanza kabla usome.
Soma aya hii.
Ngoja. Subiri. Subiri Joseph. Subiri Joseph.
Naam.
Aya imesomwa. Shida iko wapi?
Acha nisomee inasema kisha sisomwe aya.
Usisome hiyo, mpe huyo. Chukua mic. Msomaji chukua mic. Msomaji chukua mic. Chukua mic, soma aya.
Inasema akasema,
Hiyo Qur'ani funga. Subiri kwanza, funga hiyo Qur'ani. Funga hiyo anakupatia, funga. Funga hiyo Qur'ani.
Hebu Joseph, subiri wewe.
Ngoja. Hii ndio nasema ile unasoma. Hii ndio nasema ile unasoma ama wewe.
Funga hiyo Qur'ani mwalimu, funga hiyo Qur'ani.
Soma hii.
Tulia Joseph wewe. Nipe hiyo Qur'ani mimi. Nipe mimi.
Basi na mimi sitaki swali.
Haya nipe.
Basi na mimi sitaki swali.
Haya soma aya sasa.
Sitaki swali. Weka Qur'an.
Sasa Qur'ani zinakuwa shida iko wapi?
Weka Qur'an. Weka Qur'an. Weka Qur'an.
Hana swali, mpe next patient.
Weka Qur'an.
Mpe next patient.
Weka Qur'an.
Mr. Ubishi.
Sasa unaogopa nini? Weka hiyo Qur'an hapo.
Sija kuuliza wewe, mpatie Stefano.
Soma hii Qur'an. Soma hii Qur'an.
Stefano. Haisomwi.
Kwa nini? Kwa nini?
Imekataliwa.
Soma hii Qur'ani.
Haisomwi.
Soma hii Qur'ani.
Haisomwi.
7:16. Soma hii Qur'ani.
Subiri kidogo. Joseph, ni hivi tunaenda hivi.
Soma hii Qur'ani.
Hebu kidogo basi tulia.
Mimi nauliza swali.
Tulia hivi. Wewe ulipokaa pale hukusema nisomee hii Qur'ani, ukasema tu isome. Subiri kidogo Joseph.
Mimi ndo nauliza swali.
Subiri, sitaki ubishi, sitaki ubishi, sitaki ubishi.
Soma hii Qur'ani.
Kama ni ubishi mimi sitaki.
Soma hii Qur'ani.
Ulipokaa pale, subiri, ulipokaa pale ungesema nisomee hii Qur'ani, sina shida nayo.
Si somo.
Lakini ulisema tu isome Qur'ani na ikasomwa. Ama Waislamu haikusomwa?
Soma hii Qur'ani.
Si ilisomwa?
Soma hii Qur'ani.
Sasa unataka kubishana.
Soma hii Qur'ani.
Mpatie msomaji.
Soma hii Qur'ani.
Mpe msomaji.
Kwani unaogopa Qur'ani?
Haya, mpe msomaji.
Unaogopa Qur'ani?
Mpe asome basi. Anasoma. Unashindana. Sasa utadhani anataka kuuliza bonge bonge la swali na hakuna kitu. Haya, soma aulize. Ile Qur'ani umetaka isomwe haya. Haya, msomee mwalimu.
7:16 inasema, Ibilisi akasema, ala mtukufu amlaani, kwa sababu ya kuwa wewe umenipoteza, nitafanya bidii katika kuwapoteza binadamu wawe kando ya njia yako.
Inasemaje? Ehe. Naam. Ehe. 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 Naam.
Shetani anaambia Allah, kwa kuwa wewe umenipoteza. Kwa kuwa wewe nitafanya bidii kufanya nini?
Nipoteza. Naam.
Sasa mimi nauliza wewe swali. Allah ndio alipoteza shetani.
Nasema hivi, swali yako gani? Uliza swali nikusaidie.
Swali yangu ni hii. Swali yangu ni hii.
Ehe.
Shetani anasema, Ibilisi akasema Allah mtukufu
Ehe.
amlaani kwa sababu ya kuwa wewe umenipoteza.
Sawa.
So shetani anasema swali hivi, Allah alipotezaje shetani?
Swali yako. Sawa. Swali. Ehe. Mpe huyo na mimi nakuuliza swali hivyo hivyo. Ayubu 19:6. Soma hiyo Biblia hiyo ingine.
Ayubu
Soma hii Biblia ingine mwalimu. Ama soma yote ukitaka. Soma hiyo, anza na hiyo. Anza na hiyo sasa nimekupa ingine. Soma Ayubu 19:6.
Ayubu ni 19:6.
Soma hiyo.
Na acha nisome sadaka mwalimu wangu.
Na msikize Ayubu naye anasemaje? 6 inasemaje?
19:6 inasema, ijueni basi kwa kuwa Mungu amenipotosha.
Ehe. Ehe. Kwa kuwa Mungu mpe. Na huku naye anasemaje?
Nauliza, Allah alipoteza shetani? Sasa hii ni Ayubu.
Wewe tulia, wewe Joseph tulia.
Ngoja, hii ni Ayubu.
Ayubu anasema, nisikize.
Ngoja. Kabla nije kwa Ayubu nieleze Allah alipotezaje shetani?
Joseph, tulia, tulia kidogo, tulia. Nasema hivi, alimpotosha kama vile Ayubu anavyosema, wewe Mungu umefanyaje?
Ngoja, Allah alipotoshaje shetani? That is my question.
Amepoteza hivi, nisikize basi.
That is my question.
Nisikize basi. Amempoteza hivi, tumesoma Ayubu 19, Ayubu anasema, wewe Mungu umefanyaje?
Nauliza swali kwa Ayubu.
Mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie.
Allah alipotoshaje shetani? Alipotoshaje Allah shetani?
Si ndio nakujibu, mpe arudie. Soma mwalimu tena.
Inasema, jueni basi,
Ehe. Jueni basi. Ayubu anaongea anasema jueni basi.
jueni basi kuwa Mungu amenipotosha.
Ehe. Kuwa Mungu. Tulia, swali kwa swali, swali na kuuliza, huyu Mungu wa Biblia amempotesha vipi Ayubu? Ukinijibu yangu na yako pia imejibiwa. Waislamu sawa sio sawa?
Kabisa. Sawa sawa,
Sawa sio sawa? Sasa sikiliza swali yangu. Sikiliza swali yangu basi. Sikiliza. Huyu Ayubu anasema wewe Mungu umefanyaje?
umenipotosha.
Swali sasa, huyu Mungu wa Biblia amempotozaje Ayubu? Ukinijibu mimi na yako imejibiwa. Jibu.
Ngoja wewe, ngoja.
Jibu.
Sikiza, sikiza.
Hakuna kusikiza, jibu.
Very simple.
Jibu.
Ayubu si mtume wa Mungu? Si mtume? Si Waislamu wanaamini Ayubu ni mtume?
Wewe kuna shida?
Si mtume?
Jibu swali usiniulize.
Ngoja, Ayubu si mtume?
Waislamu ajibu asijibu?
Ngoja.
Ajibu asijibu?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Jibu swali.
Tulia, tulia. Ayubu ni mtume, mimi naamini na wewe unaamini.
Si ujibu.
Ngoja, ngoja. Na watu wote wanaamini hapa Ayubu anaenda wapi? Mbinguni. Shetani ameenda wapi?
Hebu mpatie.
Shetani anasema umenipoteza.
Mpe. Mpe.
Ngoja, ngoja.
Mpe.
Allah amepotezaje shetani?
Mpatie. Mpatie.
Allah amepotezaje shetani?
Ubishi tu. Nilijua unabishana.
Swali yake na swali yangu yakijibiwa jibu ni the same. Shida iko wapi? Kwa hayo machache Waislamu, nafikiri huyu bwana ni mbishi tu. Allahumma shfi mardana wa.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.